Mm.
Hiyo ingine mi ni agent mkubwa wa kupeleka watu majuu.
Mhm.
Hiyo ingine nimesign tu leo hapa Club La Viva mchana.
Mm.
Hiyo mtaiona tu. Ni ya mzungu hiyo, ni nilikuwa naongea ni mzungu.
Oh,
Ni kitu.
utakuwa unaleta wazungu huku ama?
Si maneno na wazungu.
Ah.
Ni kampuni kubwa iko England.
Mm. Mhm.
So walikuwa wanaileta Kenya. So unajua lazima wakuwe na mtu Kenya.
Mm.
Sasa huyo mtu ni mimi.
Mhm. So utatuleta ndio tukuje tueleze watu nini?
Haya, ikianzia mtaona nikianza kupost watanini.
Ah.
Na kuna kitu kubwa inakuja kwa YouTube channel yangu, kitu kubwa sana, mtaiona tu.
Mm. Kabisa. By the way, tumsupport pia YouTube pale, Sam Tollad pale.
Kubwa sana. Hiyo hata wakitaka kusupport watajileta tu. Juu ni kitu kubwa.
Atajileta. Eh.
Na hivi nina swali, Sam.
Na by the way, majangi hiyo ya majangi.
Majanki na Kabudeng.
Mm.
Unajua hao ni wageni kwa mapenzi.
Mm.
Sisi kaa sisi Wahindi.
Veterans.
Wa Indians.
Ah.
Hapana.
Mm.
Acheze kadi zake poa. Unajua pia huwezi, dem anaweza kukufia lakini wewe hujamkufia.
Hapo umecheza kiwewe.
Sasa hapo ni yeye mwenyewe ajue kama atacheza kama Messi.
Mm.
Na hivi niko na swali, Sam, ningependa kuuliza. Umesema kwamba unapeleka watu side za Qatar huko UAE countries. Ningekuuliza ili mtu aweze, msichana ama mvulana aweze kuwafikia malengo ya kuweza kufika huko, kile anahitaji ni kipi? Ndio mtazamaji mwenye anatazama hii aweze kujua anahitaji nini, ndio akikuja kwako ajue ako na kila kitu chenye kinahitajika.
Okay, kitu ya kwanza, Saudi inapelekanga madem, hakuna kitu analipanga hata one bob.
Mm.
Nawapelekanga hivyo. Kitu ya pili, wanaume Saudi wanalipanga commission ya 60K. 60 na 50 italingana msee passport kaa ako nayo.
Mm.
Kama passport ni 60, kama ako na passport ni 50K.
Mhm.
Unaona?
Ah.
So Qatar, kaa saizi Qatar niko na hii contract ya World Cup. So saizi napeleka dem na vijana wanalipa the same amount 150K commission.
Mm.
Kazi ni mingi huko.
Yeah, so ni hizo tu. Ah, swali ingine.
Kwa fiti.
Hauna swali ingine yani tukimaliza? Yeah, so tutarajie, umesema kuna hiyo project ya YouTube.
Kuna ingine inakuja.
Ingine bado? Kwani ziko mingi aje?
Project ni mingi, ni mingi, ni mingi.
Ah.
Wasijali, wataziona tu.
Ah.
Na watu wa Mombasa tupatane Mombasa on Saturday.
Sato, kuna nini?
Yes, wewe usijali, mtazionea kwa view sasa.
So Sam, tumeshukuru tu sana. So mazee tunaingia tu hapa La Viva ndio tujue ni aje. Tucheze kama sisi.
La Viva kila weno. Friday Club Image huko Thika huko.
Image.
Tunaenda huko kufinesse kama kawaida.
Mm. Friday tupatane huko basi.
Club Image.
Ama Devi pale behind the scene amekuwa Devi mwenyewe pale wazee.
Chapia. Sasa namchapia nini?
Juu tunaona Kibe pale amekuingilia sana, anasema sijui Sam Tollad ako na nini. Hizo vitu zote umeziona kwa mtandao.
Kibe sana Kibe.
Mm.
Kibe ako hapo ni pesa anatafuta. Anatafuta views.
Yaani ni views tu peke yake atafuta.
Kibe ni views anatafuta.
Bonga naye sasa ndio at least mwambie tu kitu moja pale.
Nani? Kibe.
Kibe, Kife.
Unajua Kibe?
Mhm.
Kibe ni chakula anatafuta hapo.
Aha,
So hata unajua sasa tulimzoea venye anaongeanga tulimzoea, so hatuonangi kuwa big deal. Kwanza kwangu mimi sionangi kuwa big deal.
Mm. So ushamzoea kabisa.
Ukuwa celeb lazima ugharamie.
Eh. Mhm.
Ukuwa celeb lazima ugharamie, ujue iko na gharama.
Mm.
Unaweza amkia kesho upate tena iko hivi, sijui ati alifanya nini, vitu zingine zingine zinakuanga za uongo.
Mm. So in short unasema Kibe adanganya, anadanganya tu.
Kudanganya nini?
Kuhusu unajua umesema vitu mob zake kuwa za uongo. So inaonekana Kibe ni kama muongo.
Mimi sijasema vitu za Kibe ni za uongo.
Mi nimesema unaamkanga, mtu anaamkanga asubuhi, unapata hii story, hii ingine hivi, lakini mingi zinakuanga za uongo.
Eh. Mm. Mm.
Eh, najua kuna watu wanatafutanga mtu wamwangushe.
Aha. Mm.
Eh,
Kabisa kabisa, sijui kama Mundi uko na swali, Mundi ya TV.
Sam Sam, vipi?
ni aje?
Vipi vipi?
Ni aje?
Leo uko down bwana. Kwani Wahu ameacha kidonda nini?
Ah, usikii nini baridi venye iko nini?
Eh, labda tuambie labda Wahu anarudi.
Eh,
Unajua kuna wenye huwa wana simu. Lazima warudi pale waseme, "Hey, Sam Sam, pole haikuwa hivyo."
asimp nini? Alisimp lakini kamchapia hapana. Eh?
Eh,
Na Sam nikikuulizia huyo upande wa huu alikuwa amesema kana kwamba alikuwa ameacha nguo zake fulani hapo hivyo kwa nyumba yako.
Eh. Aha.
Hizo
Kuna hakuacha nguo. Nani amesema wahu?
so alikuwa anadanganya.
Mwenye alikuwa Anita ndo alikuwa anadanganya ati aliacha nguo.
Anita.
Nguo zake zipi?
Oh.
Mm.
Ati ananibaia nguo surely. Eh?
Eh.
Hata najua nguo zenye naonanga akivaa ni nguo za 300. Sasa nguo atanibaia aje surely?
Eh.
Eh?
Aha. So hakuna nguo, hakuna nguo ya.
Nguo gani?
Mm.
Mi dem anibaia kitu aje? Kwanza nguo. Eh? Hata kuchapia kitu moja, usiwahi itikia dem akubaia kitu.
Alisema eh. Mm.
Eh, mtakosana hizo vitu uvae, atasema hii
Ni yeye alinunua.
ni yeye alikununulia, unaenda kukatia na mademu wengine.
Eh.
So mjiangaliange sana.
Mm. Niko na swali lingine. Unajua Sam, tumekuona ukikuja umekuja na dinga ingine mazee noma sana yani.
Achana maneno ya gari.
Tuambie kama umenunua gari na pesa ngapi hivi?
Leo umepotea sana.
Hiyo achana nayo.
Eh.
Eh, nitawachapia next juu kuna gari kubwa nataka kushika kubwa kubwa wewe.
Mm. TX.
Hapana, kubwa ya hiyo sasa kidogo tu.
Eh. Aha.
Eh.
Mundi ya swali.
Na hivi nikikuuliza Sam, katika kila club mnaenda appearance naonanga mkifuatana na kundi kubwa sana. Mko pale Club Image na pia hapa Raviva tuko naona mnafuatananga na club na bogi kubwa sana.
Kama nani?
Ningekuuliza kuna kina Kabudeng, kuna kina Pat Peter na kuko na kina
Kabuda
Hao
Aizo, kina
Majangi pale.
ni kaa familia.
Majanki au ni kama familia.
Mm.
Nikikuulizia hilo swala, mko na mipango ya kutengeneza movement na kina Thee Pluto ama ni mpango gani mko nayo?
Eh.
Sababu najiulizanga maswali nyingi kwamba nikiona hii team naona nashindwa ni organization mko nayo, mnawalipa, mambo ni vipi? Mnawalipa ama ni movement mnatengeneza pamoja na kina Thee Pluto?
Sijakuelewa.
Naweza rudia tu tuku.
Okay, swali langu ni hivi, kuandamana na hii bogi yote mnaandamana nayo, mko na mpango na wao ya kutengeneza organization ama?
Aha. Aha. Mbogi, acha kuita Mbogi. Tusiwa familia hapo. As in kwa damu ni Kabudeng, Majanki na Peter, hakuna msee mwingine. Eh? Na wanafanya kazi na Pluto.
Mm.
Si unaona?
Mm.
Eh. So hiyo swali maybe ulize Pluto. Si mimi.
Eh.
Juu mimi sasa hakuna mtu nalipanga hapo. Eh, mi wenye nalipanga hata sijui kama wanajulikana.
Mm.
Eh.
Swali lingine pale. So niko na swali lingine hapa. Mundi akijipanga kwa hiyo swali lingine. So huyu wau hakuna plan za chini ya maji tu zenye at least mnaendelea kusolve, yani mrudiane.
Eh. Plan za nini? Ah, zi.
Eh.
Ah, hapana. Hiyo nayo hapana. Next maybe mtaniona na mzungu.
Mzungu.
So unataka kutuambia utafly Dubai very soon?
Ah, ah, kazi yenye saizi nafanya
Unaweza tuambia ni kazi ipi?
napelekanga watu majuu.
Au majuu.
Eh, so kwa hiyo harakati unajua unaweza angukia.
Yeah.
Eh,
Mzungu.
Na nilikuwa
mzungu eh.
So
na swali ningependa kuuliza.
Kuna swali.
mi niko na swali mbili. Ya kwanza ni kando na haya yote, tumeona your bro Pluto by the way amechukuliwa na brands mob sana, mara ako pale Hodari, pale Malindi anafanya kazi mob. Kwa ufupi, ningependa utuambie labda pia wewe kuna maybe kuna brands na kuchukua, maybe unaweza kuwa unatakana ma brand na utaki vitu kama hiyo. Swali ya pili, kuna majanki ni best, ni familia jinsi ambavyo umesema na Kabudeng pale.